Risasi nyingine ikapiga ukuta karibu na kichwa changu. Kipande cha plasta kikaniuma shavuni. Nilijitupa chini, nikajichovya nyuma ya kochi kubwa la sobuleni, kochi lile lile ambalo Clara na mimi tulikuwa tunaketi jioni za Jumapili, tukitazama filamu za kimapenzi. Leo usiku ule, kochi ulikuwa ndio tofauti kati yangu na kifo. Mayoyo yalikuwa kila upande. Sauti za miguu ikikimbia, vipande vya kioo vikidondoka, mtu akipiga kelele kwa maumivu. Nilipochungulia kidogo pembeni ya kochi, niliona vita vikali. Michael, yule kichaa aliyekuwa akilala nje ya geti langu kwa miezi mingi, alikuwa akipigana kama simba aliyeachwa bila minyororo. Mwili wake mkubwa uliinuka na kushuka kwa haraka ambayo haikuendana kabisa na mwonekano wake wa ombaomba. Nguo zake zilizochanika zilikuwa za bandia tu. Sasa niligundua hata ndevu zake zilikuwa za bandia. Kila kitu kilikuwa mchezo wa kuigiza. Miaka 4 ya uchafu, wazimu na pombe, yote yalikuwa uongo. Mwanamume mmoja wa kigeni alijaribu kumkimbia Michael kuelekea mlangoni. Michael alimshika mkono mmoja, akamzungusha hewani kama mfuko wa unga, akamrusha kwenye ukuta. Mtu akashuka polepole kama mvua ya mwili, akabaki hapo bila kusogea. Lakini Clara hakuwa mahali popote. Moyo wangu ukazidi kupiga kwa nguvu. Amekimbia. Nilijua ndani yangu alikimbia kupitia mlango wa nyuma, mlango ule mdogo wa jikoni ambao ulifunguka kwenye njia ya pembe ya nyumba. Mlango ule ambao yeye ndiye aliyeniomba uwe na ufunguo wa ziada kwa usalama. Sasa nilijua usalama huo ulikuwa wake, si wangu. Nilijisogeza kwenye goti moja, nikiangalia huku na huku kama paka aliyepotea. Ghafla mkono mkubwa ukanishika bega. Nikajikuta nimeinuliwa juu kwa nguvu za ajabu. "Brighton, simama, uko salama." Nilikuwa uso kwa uso na Michael. Macho yake hayakuwa macho ya mwendawazimu tena. Yalikuwa macho ya mtu aliyeona vita vingi, meupe, makini, baridi kidogo, lakini si ya uadui. "Wapi? Wapi Clara?" Nilisema, sauti yangu ikiwa ya mtu anayeanza kulilia. Michael alitazama upande wa jikoni kwa sekunde moja. Amekimbia, lakini hata kwenda mbali. Kwa nini? Kwa nini nyumba yangu? Kwa nini mimi? Swali lililokuwa limenisumbua tangu usiku ule lilikuwa linachomeka ndani kama moto wa mkaa. Michael alimwachia mwenzake mmoja wa vikosi weke pingu wahalifu waliobaki, kisha akanivuta pembeni kwenye chumba changu cha kulala ambacho sasa kilikuwa na madirisha yaliyopasuka na vuvi la risasi ukutani. Akaketi kwenye kiti cha kona, mimi nikaketi kitandani, kitanda kile kile kila usiku nilichochoka ndani yake akiwa Clara pembeni yangu, bila kujua nilikuwa na mpenzi, bila kujua nilikuwa na adui.
Brighton, Michael alisema polepole. Jengo lako lina basement? Nilimkodolea macho. Ndiyo, basement ndogo tu, haijawahi tumika tangu nilinunua nyumba hii. Mlango wake umefungwa kwa muda mrefu. Mlango wake umefunguliwa tena, Michael alinikatiza, miezi 6 iliyopita. Mguu wangu ulihisi baridi ghafla. Nani alifungua? Michael alinielekeza jibu kwa kutotoa jibu. Badala yake alichomoa simu yake, akanichukulia picha kadhaa za ndani ya basement yangu. Picha ambazo zilinifanya tumbo langu lipindue. Ndani ya basement yangu kulikuwa na vifaa vya mawasiliano, antena ndogo zilizofichika kwenye kuta, masanduku ya betri, ramani za bandari ya Dar es Salaam zilizobandikwa kwenye kuta, na kitu kimoja ambacho kilinishtua zaidi ya vyote: picha yangu. Picha yangu kubwa iliyochapishwa na iliyobandikwa kutani, na pembeni yake kwa wino mekundu maneno yaliyoandikwa kwa mkono: mwenyeji hana tashwishi, anatumika. Sauti yangu ilikuwa makooni. Walikuchagua wewe makusudi, Michael alisema, sauti yake laini, lakini maneno yake mazito kama mawe. Ulikuwa na jengo zuri, basement iliyosahaulika, na mwenyeji ambaye hangemtiliana shaka mke wake mrembo. Clara aliamriwa akupendeze, akuoe na kulinda shughuli zao bila mtu yoyote kugundua. Nilihisi kama mtu aliyepigwa na nyundo kichwani. Sio upendo. Haikuwahi kuwa upendo. Nilikuwa tu zana, ngao, kivili cha mtu asiye na hatia kilichotumika kuficha uhalifu wa kimataifa. Machozi yalinijia bila idhini yangu, Yalitiririka tu, kimya, kama mto wa huzuni ambao huna nguvu ya kuuzuia. Nje ya dirisha nilisikia kelele za magari. Vikosi zaidi vilifika. Michael alisimama, akavaa koti lake la kiofisi ambalo lilitoka sijui wapi, akafunga kitufe kimoja tu. Brighton, ninahitaji ushirikiano wako. Ushirikiano gani? Nilisema, sauti yangu ikiwa kama ya mtu alielewa na huzuni. Clara amekimbia, lakini najua atarudi. Atarudi? Baada ya haya yote? Michael alitazama dirishani kwa sekunde. Kuna kitu kimoja walichokiacha hapa, kitu ambacho hauwezi kukiacha nyuma. Akageuka kunielekea. Na wewe ndiye pekee anayejua mahali kilipo, hata kama hujui kwamba unajua. Nikamkodolea. Ninamaanisha nini? Lakini kabla Michael hajajibu, simu yake ililia. Akaangalia screen. Uso wake, ule uso mkali wa askari aliyeona vita, uligeuka kwa mara ya kwanza. Kidogo tu, lakini niliona. Niliona hofu. Akasema kimya kimya. Wamempata. Nani? Clara? Michael hakujibu. Badala yake alitoa bunduki yake kwa haraka, akavuta kisigili, akasimama wima. Brighton, simama nyuma yangu sasa hivi. Kuna nini? Boom! Mlango wa mbele ulipasuka vipande vipande. Moshi mweusi ulijaa sebuleni, na katika moshi ule silueti tatu zilijitokeza: miili mirefu, silaha ndefu mikononi na nyuso zilizofinyikwa na barakoa nyeusi. Hawa hawakuwa wahalifu wa kawaida. Hawa walikuja kumrudishia kitu au kumaliza kila kitu. Pumzi yangu ilisimama na sauti ya mwanamke mmoja ikasikika nje ya nyumba, sauti niliyoijua vizuri zaidi ya sauti yangu mwenyewe. Brighton, toka nje, mimi ndiyo nayeweza kukuokoa usiku huu. Clara. Je, Brighton atamsikiliza mke wake au mpelelezi aliyemwambia ukweli? Je, watu wanaoingia ni adui wa Clara au wa Michael? Na siri gani iliyofichika ndani ya jengo lake?